Biashara ni Sandra Rose. Familia moja mtaani Mukuru kwa Reuben imejitokeza na kudai utepetevu katika hospitali ya Mama Lucy baada ya kujifungua na kufahamishwa kuwa watoto wao walikuwa wamefariki. Kinyume na hayo, wazazi hao wanadai kwamba watoto wao walikuwa hai ila hawakupewa huduma hitajika ambayo walihitaji. Lofty Matambo ana taarifa zaidi.
Mercy Ongach na mumewe Aldriano Wino waliwapoteza watoto wao pacha Jumapili iliyopita mikononi mwa madaktari wa hospitali ya Mama Lucy. Wangeishi, wangekuwa vifungua mimba wao.
Nikaanza kupush mwenyewe. Wa kwanza akatoka, sa akaangukia maji. Mi mwenyewe nikaamka, juu saa daktari alikuwa busy. Mi nikaamka, nikaanza kusongesha mtoto mwenyewe asikunywe maji, nikamsongesha na nilikuwa na leso, nikamfunika ndo asisikie baridi juu alikuwa hai na alikuwa analia, anakohoa.
Lakini anawako but.
Wanadai walipoelekezwa katika hospitali ya Mama Lucy kutoka kituo cha afya hapa Mukuru, walipewa matumaini kwamba vitakapopatikana vifaa vya kuwahifadhi watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao, yani incubator, watoto wao wangekuwa hai.
Akamshika akaniambia, mtoto ni mdogo sana, huyu hawezi survive. Huyu hawezi survive, hata ukimweka kwa incubator atakaa sana.
On kupeleka wife Mama Lucy akajifungue, my dreams zilikuwa shattered.
Picha tuliyopewa na nyanya wa watoto walioaga dunia inaonyesha watoto wawili wakiwa kwenye sanduku la makaratasi na hivyo kuzua maswali tele. Msimamizi wa hospitali ya Mama Lucy ulikataa kuzungumza nasi na kutuelekeza kwa kaunti ya Nairobi.
How can we put a dead fetus into an incubator? I want to denounce, I want to express my dissatisfaction of this kind of a claim.
Tutakuwa tuna kesi story ya Mama Lucy mpaka lini? Eh? Where are we heading to? Wazazi watakuwa wanaenda huko wanabeba coffins, ati mtoto akikufa lazima mtoto akufa awekwe kwa box. Tena ni wapi? Na ni hospitali gani hiyo? Mtoto analia, anachukuliwa anaingizwa ndani ya box. Kwani huyo daktari hakujua kazi yake?
Ripoti ya madaktari inaonyesha watoto walizaliwa na uzani wa gramu 200 na 300. Madaktari wanasema katika uzani huu sio rahisi kuyaokoa maisha.
If only huyu daktari angechukua mtoto na mweke kwa incubator, watu wangekuwa hai.
Tukio la siku ya Alhamisi la mtoto Jeremy aliyezaliwa hospitalini Kenyatta na uzani wa gramu 400 na kufanikiwa kuishi lilitajwa kuwa la kipekee. Wazazi wao wameachwa na tafakari nzito. Wangefaulu, taswira nyumbani kwao ingekuwa tofauti. Sawa na mshumaa usomkesha, ndoto ya Mercy na mumewe ya kulea pacha imezimwa zi, wakati ambapo ni kisa chingine kinaweka hospitali ya Mama Lucy kitovuni mwa madai ya utepetevu katika kutoa huduma. Si mara ya kwanza. Je, safari hii kaunti ya Nairobi itachukua hatua za aina gani kwa madaktari wa Mama Lucy? Lofty Matambo.